Malaika walimwambia Mungu wa madhabahu, jina la Bwana libarikiwe. Jacob alikuwa amelala na akamimina ile mafuta alikuwa amebakisha kwa ile mawe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio siku moja, sio siku mbili, umekuja ukamimina mafuta ile ulikuwa umebakisha ukamimina kwa madhabahu. Nasema sio siku moja, nasema sio siku mbili, nasema sio siku tatu. Ulikuja ukamimina mafuta kwa ile madhabahu ambayo unaabudu, ukatoka ukiwa hauna kitu. Huyo malaika aliona siri na muamrisha sasa akufuate, akuondoe kwa utumwa, akuondoe kwa laana, akuondoe kwa kisirani, akuondoe kwa mateso, katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea Mungu wa madhabahu, pokea Mungu wa madhabahu, pokea Mungu wa madhabahu, pokea Mungu wa madhabahu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema kitaeleweka. Ninasema kitaeleweka. Ninajua hii madhabahu iko na miguu. Ninajua hii madhabahu huwaga ina monitor watu wake. Ninajua huwa inatetea watu wake. Lakini leo tunadai. Tunadai tukiwa na haki. Hatudai Mungu wa baba zetu. Tunadai Mungu wa madhabahu. Ile tulikuja siku moja tukamimina. Kuwe na jambo mpya. Nasema kuwe na jambo mpya. Nasema kuwe na jambo mpya. Nasema kuwe na jambo mpya katika madhabahu yetu. Kuwe na jambo mpya litakayotendeka. Ninasikia ndani ya roho yako yangu nikiwa convinced ya kwamba utumwa, nasema utumwa, ninaongea kuhusu utumwa. Kuna mambo inakusumbua na nimekuwa nikiombea sana. Kuna mahitaji yako nimeiombea sana, lakini Bwana alinitokea saa 9 akaniambia Mungu ambaye alitoa Jacob kwa utumwa. Haleluya. Sikujua kama ni mimi nazungumziwa. Sikujua kama ni mimi nazungumziwa. Lakini uliza Mungu nitasema aje? Akaniambia ule Mungu alitoa Jacob kwa utumwa. Na ujua Jacob hakuwa anafaa kuingia kwa utumwa. Ni kitu ilitokea akasukumwa huko. So aliniambia mwambie Mungu ambaye, Mungu ambaye, jina la Bwana libarikiwe. Akasema ya kwamba Jacob pale Bethel ulimwaga mafuta na ninajua ulisahau. Jina la Bwana libarikiwe. 28 ndio Jacob alimwaga mafuta. Chapter 28 ndio alimwaga mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu anakumbuka 31 32. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Oh, Mungu wetu anakumbuka. Akaniambia nikuambie, sijui ni akina nani wanatolewa kwa utumwa, lakini kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaenda akiwa huru, kuna mtu ndani ataenda akiwa huru, kuna mtu amevinyika sana. Oh, kuna mtu amevinyika, kuna mtu ametafuta Mungu na hata siku hizi amekuwa akikuja kanisa, roho yake ikiwa ameinama. Bwana akaniambia mara ya kwanza ulivumilia na imefika kiwango sasa haifichiki tena. Na Bwana anasema hivi, aliyetoa Jacob kule leo ameandaa kukutoa. Aliyetoa Jacob kule leo anakuachilia. Kuna watu wanaenda, kuna watu wanaenda, kuna watu wanatoka nyumba hii wakiwa wamewekwa huru. Kuna watu wanabadilishiwa maisha, kuna watu wanabadilishiwa ndoa, kuna watu wanaenda mbali.